Boti iliyokuwa ikitoka Uvira mjini Uvira kuelekea Baraka imepata ajali. Kwa hiyo ndugu msikilizaji wetu wa Ngendo TV, mbele ya kuendelea na habari hii, ningekuomba usubscribe kwanza chini ya hii video ili uwe napata habari zetu za kila muda. Kama haujajua kusubscribe ama haujajua kujiabone, na kama haujawahi kujiabone kwenye chaneli yetu, ningekuomba kitu cha kwanza ni wewe kugusa chini ya hii video hapa chini, uangalie vizuri kwa makini kabisa, utakuta kuna sehemu wanaandika subscribe kwenye simu yako kama iko kwenye Kiingereza ama abone kama ipo kwenye lugha ya Kifaransa. Inaweza kuwa ni kitu kizuri sana wewe kusubscribe kwa channel yetu ama kujiabone ili kuwa napata habari za kila siku zinazoendelea katika eneo mbalimbali. Kwa hiyo ningekuomba tu kitu kikubwa na kitu muhimu ni wewe kusubscribe kwenye chaneli yetu. Chini ya hii video tu angalie vizuri, unaona sehemu wanaandika abone na unagusa hapo mara moja, alafu unakuwa unapata habari zetu kwa kila siku na kila muda kwa muda sahihi zaidi. Ningekuomba unitege sikio ndugu msikilizaji wetu, na hii inayokuletea habari kwa sasa hivi ni TV yako inayoitwa Ngendo TV. Ningekuomba msikilizaji wetu usitikisike hapo, unitege sikio kwa umakini zaidi na nikupe habari yenyewe ya siku hii ya leo hii. Ni kusema ya kwamba siku ya leo boti iliyokuwa ikitoka maeneo ya Uvira kuelekea mjini Baraka imepata ajali katika eneo la Lwanga. Boti hiyo ilikuwa imebeba mizigo mingi ya wafanyabiashara ambao walikuwa wakiagiza mizigo yao kutoka Uvira kuelekea mjini Baraka. Boti hiyo imepata ajali baada ya pepo kuzuka ghafla maeneo hayo ya Lwanga na kusababisha boti hilo kujipiga katika mawe na boti kupasuka na mizigo mingi kuangukia katika maji ama kuzama. Boti hiyo ambayo imepata ajali siku ya leo na kumwaga ama vitu vingi sana kuzama ndani ya maji. Baadhi ya watu wengi wamekuja kusaidia kuokoa baadhi ya mizigo ambayo ilikuwa imezama ndani ya maji hiyo. Boti nyingi zimekuja ili kusaidia kuokoa mizigo hiyo. Boti hiyo inayoitwa kwa jina la Zeblu ni boti maarufu sana ambayo hutumia safari zake nyingi kutokea nchini ama mjini Uvira kuelekea katika eneo la Baraka. Kama tunavyofahamu, Baraka ni sehemu mji ama mji mkuu unaopatikana katika tarafa la Fizi. Mbele ya yote, ndugu msikilizaji wetu, kama hauja subscribe kwenye channel yetu ya Ngendo TV, ningekuomba usubscribe kwenye channel yetu ili uwe napata habari zetu muhimu. Maana mchango wako mkubwa ni wewe kusubscribe kwenye channel yetu hii, na unakuwa ukipata habari zinazoendelea katika eneo tofauti tofauti. Boti hiyo imejipiga kwenye mawe na boti kupasuka, na hapo hapo jeshi la FARDC ama jeshi la nchi na baadhi ya wakuu wa serikali na raia wa karibu na maeneo hayo wamekuja kwa kasi baada ya kusikia boti imepasuka na kuanza kuokoa mizigo kama unavyoiona kwenye picha yetu hii hapa ambayo tumekuletea ujumbe huu kwa siku ya leo. Watu hao wamekuja na kusaidia kuokoa mizigo ambayo ilikuwa imezama, na mpaka sasa hivi mizigo bado inaokolewa katika eneo hilo ambako boti imezama. Ni kusema ya kwamba sasa hivi njia ya kutoka Uvira kuelekea mjini Baraka gari hazipiti tena maeneo hayo ya Lwanga, ni ambako sehemu hiyo ni sehemu mbaya na ni ngumu kwa sasa watu kupita.
Kwa sababu bahari imepanda mpaka kwenye mlima ambako inakuwa ni vigumu gari kupita na mizigo. Baadhi ya wengi wanatumia maboti kusafirisha mizigo yao. Tunashukuru kwa muda wako kutukabidhi siku ya leo. Kikubwa tu ni wewe kusubscribe kwa chaneli yetu, maana utakuwa unapata vingi na hautakuwa unakosa chochote kufuatana na mambo yanayoendelea. Boti hiyo imepata ajali kubwa, na kwa sasa hivi boti haina hata jinsi ya kuiokoa, maana imepasuka yote mazima na kila kitu kipo chini kabisa. Najua baadhi ya wengi wanafahamu maeneo hayo ya Lwanga, kama baadhi ya watu ambao wanapita kwa sasa hivi, inakuwa ni eneo hatarishi na ni eneo la hatari sana, kuanzia kwa wasafiri mpaka kwa madereva. Kwa hiyo ningekuomba au nikushukuru kwa muda wako, kwa wewe kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa habari hii yetu ya leo. Kikubwa ni wewe kujiunga katika taarifa yetu hii ya Ngendo TV. Hacha nirudilie tena kusema kwamba boti iliyopata ajali ni boti ya Zeblu. Boti ya Zeblu ndo boti ambayo imepata ajali katika eneo hiyo. Hapa ni nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika province ama mkoa wa Sud Kivu, hasa hasa katika maeneo ya teritwari ya Uvira na Fizi. Boti hiyo ilikuwa ikitoka Uvira kuelekea tarafani Fizi katika mji mkuu wa Baraka kupeleka mizigo ama biashara vya wachuuzi ambao walikuwa wakiagiza kutoka katika eneo hilo la Uvira kuelekea mjini Baraka. Mpaka sasa mizigo bado ipo sehemu hiyo na bado wanazidi kupambana kuokoa baadhi ya mizigo mingine ambayo bado imezama kwenye maji ambayo haijapatikana mpaka kwa sasa hivi. Asante kwa muda wako na kushukuru, na nikuage tu kwa heri.